Na rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Carter alikuwa rais wa 39 wa Marekani kutoka mwaka 1977 hadi 1981. Urais wake ulikumbwa na changamoto kama vile mgogoro wa mateka wa Iran na matatizo ya kiuchumi, lakini pia uliona mafanikio kama mkataba wa Camp David ambao ulihusisha mgogoro kati ya Misri na Israel. Alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2002 kwa juhudi zake. Carter alifariki akiwa nyumbani kwake huko Plains, Georgia, akiwa amezungukwa na familia yake. Kifo chake kinajiri miezi michache baada ya kifo cha mkewe Rosalynn Carter aliyefariki Novemba mwaka 2023 akiwa wameishi pamoja kwa muda wa miaka 77. Rais wa sasa wa Marekani Joe Biden ametangaza Januari 9 kuwa siku ya kitaifa ya maombolezo kwa heshima ya Carter, akiwataka Wamarekani kukusanyika katika maeneo yao ya ibada ili kutoa heshima kwa kumbukumbu ya rais huyo wa zamani. Viongozi mbalimbali wa dunia wameeleza masikitiko yao na kutoa heshima zao kwa Carter, wakimtaja kama kiongozi ambaye aliyekuwa na huruma, mnyenyekevu na aliyejitolea kuleta amani ulimwenguni. Naam, tuende kwenye pumziko nyingine fupi.